Na najisi. Je, anaweza aka sala atairudia emo yote?
Naam. Mtu ambaye amesali yuko na najisi alikuwa hajui, akajua baadaye, sala hairudilii. Sala imekubaliwa, hatuirudilia. Allahumma tu akijua kama kuna nguo ya najisi kabla ya swala, si sali kuna ile nguo ya najisi, inabidi aitoe, ajuzu kusali na nguo ya najisi. Na hata akijua kama iko na sala iko na nguo ya najisi au iko na najisi kipindi iko na sali, aitoe ile najisi au ile nguo ikiwa inawezekana kutoka. Mfano, mtu anaweza kuwa ameenda hospitalini akapima, wakamwambia leta haja tupime haja, au haja ndogo hivyo takriban, akaenda chooni akakojoa kwenye kasashia au haja kubwa, akaweka mfukoni ili aende hospitalini wapime, akaingia ndani ya swala, akakumbuka niko na najisi, anatoa tu anaweka pembeni, sio mpaka afungue sala. Au mfano kuna sala ukakumbuka la kilemba changu mtoto amekikojolea, unatoa tu kilemba akivua unaweka pembeni, au joo langu unatoa, maadamu kuna nguo ambazo zitakustiri ndani ya swala unavua. Au viatu ukakumbuka niko sana viatu kina najisi, unavivua tu. Kama ni kitu kinawezekana kikatolewa ndani ya sala, ukavua na ukaendelea kwenye sala yako na uko na sitara ya sala, unavua. Mtume alifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasali na viatu. Sahih Bukhari fi ma adhkur. Jibril akaja akamwambia viatu vyako viko na najisi, siko na sali. Hakufungua sala kwanza upya, alifika anavua viatu akaviweka pembeni. Maswahaba alipoona vile wenyewe akavua. Mtume akawauliza, kwa nini mmevua? Tumekuona unavua na tukakuigia. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, wenyewe kwa muigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walikuwa wanafuata kwa Mtume, lakini sio tofauti kwa Mtume kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi. Ukimwambia mtu kitu Mtume alifanya, kana kwamba anambia acha, Mtume yeye sio mwanadamu, kana kwamba. Lakini maswahaba wao mpaka kuna wakati Mtume alifunga swaumu, akufuturu siku tatu hajafuturu. Maswahaba na wenyewe wakamfuatilia Mtume akakataza, akamwambia tumekuona unafanya na sisi tunafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi Allah ananipa chakula na ananipa kinywaji, yeye anawapa. Wakamwambia tunakufuata hivyo hivyo. Maswahaba walikuwa nakereketwa mpaka wamfuate Mtume. Leo sisi tunakimbia mambo ya Mtume, tunataka kumfanya Mtume kama yeye si mwanadamu. Na Allah anasema, anaambia Mtume atuambie, innama ana bashar yuha ilayya anama ilahukum ilahu wahid, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Mtume ni mwanadamu kama sisi, anayoyafanya ni juhudi yake, na sisi tukijitahidi tutayaweza. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Watukufu wa Kiislamu, zile tabia za sisi, wale ni maswahaba, wale ule ni Mtume, tuache haya maneno, haya maneno si sahihi. Mtume katumwa kwetu sisi, sio kwa majini wala sio kwa maswahaba tu. Inabidi tupambane, tufanyie Mtume alifanya. So, utaweza yote? Hauwezi yote. Hayo ambayo unaambiliwa ndio yafanye sasa. Yenye hauwezi, itakuja hadithi mbele, baada hadithi ya 9 ya kuhusu Mtume anatuambia yale ambayo ni kuamrisheni yafanyeni muwezavyo. Tutazungumzia kuhusu ni mambo gani ambayo unastahili kufanya na ambayo unastahili kufanya, au ni lini utatoa hoja. Basi tutaweza yote, ni lini unastahili kutoa hiyo hoja? Sio kila siku unatoa hiyo hoja. Basi wewe unafanya kila kitu, kwani kila yote unasemaga unafanya? Hii hoja si sahihi, watu wa Uislamu. Mtu sasa hii hoja inatolewa wakati mtu anakuja kukumbushwa, ndio anatoa hii hoja, ili usimkumbushe ukae kimya. Subhanallah, wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikhana, Allahu ta'ala a'lam.